Rais William Ruto amewarai Wakenya kulipa ushuru ili kuisaidia serikali kutekeleza majukumu yake.
Naam, rais pia alikosoa tume ya kitaifa ya ardhi NLC kwa kile alichotaja kama ufisadi, haswa kuhusu fidia inayotolewa kwa wale ambao mashamba yao yanatumika kwa ujenzi wa barabara.
Naam, akizungumza katika ibada ya kutoa shukrani huko Isiolo, rais aliendeleza wito wake kwa Wakenya kuunga mkono mpango wa ushuru wa nyumba, akisema utachangia kupunguza idadi ya Wakenya wanaoishi katika makao duni.
Naam, tumpishe Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Rais William Ruto alijumuika na wenyeji wa kaunti ya Isiolo katika ibada ya shukrani ambapo aliendeleza wito wake kwa Wakenya kulipa ushuru,
Isiolo Bultinaga Ageni Mbadada,
akisema fedha hizo ni muhimu kusaidia serikali kutekeleza wajibu wake wa kuwahudumia Wakenya.
si mmenipatia kazi mingi, si mmesema tulete maji, si mmesema tujenge barabara, si mmesema tuongeze mambo ya stima, tupange ajira ya watoto. Mtanipatia pesa ya kufanya hiyo kazi? Si ndio? Si kila mtu atatoa kidogo kidogo, mtalipa ushuru ndio tufanye hii kazi yote hii.
Sheria ya taxation tunaielewa. The bill has been published, it has been subjected to public participation. Raia wametoa maoni yao, sisi tukiwa wabunge tutaangalia, na lazima serikali ipate pesa ya kuendesha huduma. Naambia wale ambao wanasema watakuwa na maandamano kuhusu taxation hawajui sheria ya Kenya.
Aidha, alitaka tume ya kitaifa ya ardhi NLC kusitisha shughuli ya kuamua fidia ya wale wanaotoa ardhi yao kutumika kwa ujenzi wa barabara. Hii ni baada ya kubainika kuwa watu wengi walikuwa wanahangaishwa.
Katika hii serikali mimi naendesha, mambo ya ufisadi haitakuweko. Tunaelewana? Na tayari nimeamurisha watu wa NLC hawatafanya tena mambo ya valuation ya compensation. Their business is to give the Ministry of Lands. Ministry of Lands ndio itakuwa inafanya valuation ya mashamba, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya analipwa pesa sawa na Mkenya mwenzake.
Magavana nao waliokuwa kule wakimrai rais kuongeza mgao wa fedha kwa serikali za kaunti ili nao pia waweze kufanikisha ahadi walizotoa kwa wakazi. Rais pia akisema serikali yake itafanikisha ahadi ya nafasi za milioni 1 ya ajira kwa vijana, mbali na kupunguza gharama ya maisha. Chemutai Goin, runinga ya Citizen,